Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. It's another time. Ni muda mwingine tena ambao tunakutana hapa hapa kupeana zile updates na habari zote ambazo zimepika up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, habari kubwa hivi sasa mjini ambayo ina trend takriban siku 4-5 hizi ni habari au taarifa ya Selemani Mwalimu kuonekana kwamba Selemani Mwalimu bado ana makubaliano na Simba Sports Club, kitu ambacho kimemfanya Selemani Mwalimu asiwe happy, asiweze kuishi kwa furaha pale Jangwani, lakini pia ndiyo sababu ambayo imepelekea Yanga wasimta, yani alishatambulishwa of course kama mchezaji wa Yanga, lakini ni kwamba hawezi kucheza mechi yoyote ambayo Yanga anacheza, yani yeye hawezi kucheza mechi yoyote. Sasa baada ya habari zote hizo kufahamika, kwa sababu before hakuna aliyekuwa anajua kama Selemani Mwalimu bado ana makubaliano na Simba. Sasa viongozi wa Simba walivyotoka na kutoa makablasha yao, makaratasi yao yote na kubaini kwamba Selemani Mwalimu kumbe bado ana makubaliano na klabu hiyo, basi ndio Selemani Mwalimu ameanza kutrendi, lakini pia ndio klabu ya Yanga wameanza kuhaha, lakini kwa upande wa viongozi wa Simba wao ni kama wametulia tu, alafu hawana tatizo lolote. Yani ushai kuona mtu unahangaika alafu yeye mtu katulia tu tuli, alafu wewe unaanza kuhangaika. So siku hizi au sasa hivi Yanga kinachohangaisha ni kwamba wanatafuta namna ambapo wanaweza kusolve hili swala kabla halijafika CAF ili wasije wakapigwa faini, lakini pia wasije wakafungiwa kufanya usajili, kwa sababu inafahamika sheria za CAF ni kwamba mchezaji au klabu inapomsajili mchezaji ambaye bado ana makubaliano na klabu nyingine inakuwa ni makosa kisheria za mpira wa miguu barani Afrika, lakini pia duniani kote. Kwa hiyo timu hiyo ambayo inafanya hivyo huwa inapewa adhabu. Sasa adhabu inaweza ikawa ni kufungiwa usajili au kulipa kiasi cha pesa, lakini pia adhabu pia inaweza ikawa vyote viwili, ukalipa pesa lakini pia ukafungiwa kufanya usajili kwa muda fulani. Hii adhabu waliwahi kupewa pia Young Africans kipindi cha nyuma kidogo, lakini baadaye wakawa wamesolve, wakawa wamelipa pesa, kwa sababu ukifungiwa usajili mzee, unafungiwa usajili miaka 2 bila kufanya usajili ni noma sana, ni hatari. Unakaa na wachezaji wale wale ndani ya miaka 2. Kwa hiyo hata ikitokea mchezaji ambaye hana mbadala amepata shida, basi wewe inatakiwa utafute namna ya kufix. Sasa mara nyingi vilabu vingi huwa vinalazimika kugharamika kiasi kikubwa cha pesa ili mradi tu kwamba wasifungiwe au wasifungiwe usajili, kwa sababu ukifungiwa usajili ni hatari sana, yani ni hatari kuliko kawaida. Sasa Young Africans kilichopo sasa hivi ni kwamba wanahangaika kuhakikisha kwamba hii issue inaisha kabla haijafika CAF, kwa sababu ikifika CAF kwa upande wao ni msala mkubwa sana, kwa upande wao ni hatari sana, kwa maana itawasababishia Young Africans kufungiwa usajili, lakini pia kupigwa ama kutozwa faini. Sasa Young Africans ni wao watachagua kwamba watozwe faini au wafungiwe usajili au itakuwaje, lakini kwa taarifa ambazo tumezipata sasa hivi ni kwamba viongozi wa Yanga wako wanahaha kinoma, wanahangaika sana kuhakikisha kwamba Simba hawapeleki yani hawalipeleki mbele hili la Selemani Mwalimu, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi Young Africans wameshajichanganya tayari, kwa sababu walimsaini au walimsajili Selemani Mwalimu ambaye alikuwa bado ana makubaliano na Simba. Sasa makubaliano hayo yanawafunga Young Africans, makubaliano hayo yanamfunga Selemani Mwalimu. Kwa nini aliamua kujiunga na klabu hali ya kuwa alikuwa na makubaliano na klabu nyingine? Kwa hiyo kilichopo sasa hivi au habari kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba viongozi wa Yanga wanahangaika sana, lakini pia ni kwamba Selemani Mwalimu amesafiri kuelekea kule nchini Morocco ambako inavyosemekana ni kwamba ameenda kukamilisha pia utaratibu mwingine. Kuna taratibu ambazo zilikuwa hazijakaa sawa, na ikumbukwe tu kwamba jinsi.
Ambavyo Selemani Mwalimu amesajiliwa Yanga kwa mkopo kutoka kule Wydad ni kwamba kuna makubaliano ambayo Yanga wamekubaliana na Wydad kwamba kuna pesa ambayo ilikuwa imebaki ambayo Yanga walitakiwa walipe, ambayo Wydad walitakiwa walipe kwa Yanga kwenye dili la Aziz Ki walivyowauzia Aziz Ki, lakini sasa hiyo pesa ambayo Yanga ilitakiwa alipe ndio pesa ambayo imekatwa jukwaju ili Yanga wamtumie Selemani Mwalimu. Kwa hiyo ni kama wamemalizana jukwaju. Kwa hiyo baada ya kuibuka haya, basi viongozi wa Young Africans wameshtuka, wakamwambia Selemani Mwalimu, oya, nenda kule kafanye utaratibu wa maandishi tusije tukayakanyaga, kwa sababu vilabu vya magharibi kule vinaweza visiwe na huruma na Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndo habari kubwa ambayo imetufikia na sisi tukaona tushare na wewe mtazamaji, wewe mfuatiliaji, lakini pia wewe mwanamichezo, popote pale ulipo unaweza ukaenjoy na sisi au ukaenjoy kupata habari zetu popote pale ulipo. Cha kufanya wewe make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Mimi sina la ziada, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa mwanafamilia na hauwezi kupitwa na habari yoyote ambayo sisi tunaileta hapa. Mimi sina la ziada. Bye.